Sasa japokuwa naona nyinyi hapa wote ni mamisi maportable, actually sio rahisi kupata hiyo changamoto. Nipo kwenye ligi ya Kajuna. Sasa katika pita pita zangu nimekutana na warembo hapa, tuwasalimie. Mambo mzima?
Poa.
Unaitwa nani?
Angel.
Angel. Wewe unaitwa nani?
Joyce.
Joyce. Sasa bana, niko na Joyce na Angel hapa. Mimi nataka niwaulize swali linalohusu afya. Eti Joyce, wewe ukisikia mtu ana changamoto au ana ugonjwa, ana mawe kwenye figo, unaelewa nini?
Ana mawe kwenye figo?
Eh, ni kwamba huyu mtu ana ugonjwa wa mawe kwenye figo au figo yake ina mawe, unaelewa nini?
Sijawahi kusikia. Labda kufeli kwa figo.
Hujawahi kusikia? Labda kufeli kwa figo. Wewe hujawahi kusikia mtu mwenye changamoto ya figo lake lina mawe?
Mawe?
Eh.
Nishawahi kusikia.
Ushawahi kusikia? Ukisikia labda figo lina mawe, unahisi ni mawe ya aina gani yaliyoko mle?
Mimi sijui.
Wewe hujui?
Eh.
Na wewe hujui kabisa, ndio unasema hujawahi kusikia.
Sijawahi kusikia.
Sasa ndugu zangu, tukisema mtu ana mawe kwenye figo, sawa, kwa kizungu au kwa kitabibu wanasema kidney stones. Umeelewa? Hii hapa ni hali ambayo unakuta kwenye figo kuna mawe ambayo yanatengenezwa, lakini sio kama haya tunayoyaona. Sana sana yenyewe yanakuwa yametokana na asidi pamoja na baadhi ya madini yanayopatikana kwenye mwili, kwa sababu figo ndio kichujio kikubwa. Kwa hiyo kuna vitu huwa vinatakiwa kuchuja vitoke nje ya mwili, lakini figo ikiwa na matatizo inashindwa kuvichuja. Sasa vile vikiwa kwa wingi sehemu moja au vikikaa pale kwa muda mrefu vinatengeneza hiyo asili ya vitu vinavyoitwa nini? Mawe. Tumeelewana? Ni changamoto inawaathiri watu wengi sana, na moja ya visababishi kimojawapo au ambavyo watu wengi wana experience ni uzito mkubwa wa mwili. Sasa japokuwa naona nyinyi hapa wote ni mamisi maportable, actually sio rahisi kupata hiyo changamoto. Lakini sababu nyingine ni upungufu wa maji mwilini, umeelewa? Sababu nyingine ni kula chumvi kwa wingi, si mmenielewa hapo? Wewe umenielewa? Kwa from nowhere kukutana na mtu ambaye anakuambia huyu ana changamoto ya mawe, nafikiri utakuwa unaelewa inasababishwa na nini eti? Si ndio? Wewe ni mshabiki wa timu gani hapa kati ya Kajuna au Manyara?
Manyara.
Manyara. Eh, na wewe?
Kajuna.
Kajuna. Ila nyote mnatokea hapa hapa Kigoma. Na wewe unatokea Kigoma? Au wewe ni wa Manyara? Imekuwaje kwaje umetusaliti Waha?
Hamna.
Hamna tu.
Yaani nimependa.
Basi neno la mwisho ambao unamwambia mtu ambaye ana changamoto ya mawe kwenye figo.
Kama mtu ana uzito mkubwa sana, fanya mazoezi ili upungue.
Mimi kwa ushauri wangu tu kama ni hivyo, sababu ambayo inafanya awe na hiyo changamoto ni upungufu wa maji, yani maji ya kutosha, cha chumvi isiwe nyingi sana, isizidi.
Asante sana.